Mafuta. Yesu mtaki, unachukua mafuta uweke chumbani kwako, ni irizi ile. Hautaki ushirika na watu, kuja kujumuika kufundisha neno la Mungu, unachukua mafuta eti. Sishambulii hayo mambo, lakini sio vitu vya kuentertain sana, kwa sababu tunaharibu washirika, watu wa Mungu wengi. Ila mimi naweza nikaombea mafuta, naomba naweza kaombea mafuta nikafungua nayo watu, ila sijawahi kuambia uyaamini kwamba ni irizi. Ni nguvu ya Mungu tu nimeachilia kwenye yale mafuta basi. Kurahisisha. Kama siko karibu nikachukua mafuta nikamwambia nenda kwenye nyumbani kwako kana kuna kitu nimekiona nyumbani, labda nenda karibu hizo nguvu za giza nyumbani, kutumia mafuta au maji. Sawa. Kwa sababu sijafika mimi, ila the power nimeattach kwenye nguvu ile. Sikatai vitu vinafanyika, ila sasa kuwafanya watu hawamtaki Yesu, wanaenda kuchukua mafuta sehemu, wanaondoka nayo, wanaenda nayo nyumbani, ile ni false teaching, doctrine ya shetani ya kuzimu. Yesu akija hatachukua mafuta, Yesu atakuja kumchukua mtu mwenye mahusiano na yeye anayeamini, moyo ndio utashikwa. Narudia tena hicho kitu, mnielewe vizuri, lazima muelewe hapo, na hiyo ni sifichi, naongea ukweli. Tunawafanya watu wengi wanateswa na kuzimu kwa sababu hatuwafundishi neno la Kristo, hatuwaingizi kwenye maombi wenye waombe, tunawajengea mazingira ya kuwa tegemezi, wategemee mapasta na maaposto na manabii kwamba haja achukue, ila yeye asiye na ushirika, ili mimi niendelee kunufaika, aniletee mafungo ya kumi. Sasa ili ni kumfanya mtu awe dependent. Yesu anapokuja, wana wa Mungu, Yesu ataangalia moyo wa mtu. Yesu alipokuja akaanza kuwafundisha watu. Kwa nini alikuwa anawafundisha? Alikuwa anawafundisha ili wawe na imani.